Logoiwek chitab Kalenjin ketokyinigei akoi county noton nebo Mombasa ele kakinyor bortab chi agenge en kot nekikonoren borwek nebo Makadara en Mombasa nemwoe familia nenywan kole kibet sobenyin en arawek 9 chekikosirto akot ngandan kikocheng inendet en kasartab kenyisiek 30. Victor Kibet kokimanda ine en konywanet en county noton nebo Narok en kenyitab 1994 1994, ole kamwa familia nenyin kole kicheng inendet en kenyisiek chechang ole kinekit kobet ichek komong'unet. Kaimuch konai familia inoton tilenywan en pichainik chemiten en muswoknotet ak noton kokochi boiboiyet neo mising ak en nguni ketete kisuldaen sautik ak konorenyin.
Juzi tukapata report eti huyu Victor amekaa kwa mortuary for 9 months after wakati alikufia hapa kwa hii hospitali ya Coast Hospital. So Victor akakaa for 9 months in mortuary mpaka ikafika wakati wa disposal.
Nafikiri kuna challenges kidogo kuhusu huyu kijana. Alikuwa amepatikana na huyo ugonjwa akakuja kufa hapa hospitali, and then baadaye sisi tukakuja tukaungana tukatafuta ile njia tujue inatoka sehemu gani. Ndio kwa sababu ya hiyo ile collection yetu ndio tukapata inatoka sehemu za Narok. Kwa ID ilikuwa nasema anatoka Nakuru. Sasa hiyo Nakuru tunatafuta Nakuru, hakuna mtu anajua huko. And then definitely baadaye tukajua inatoka sehemu za Narok. Hao vijana anakuja anashikana hapo. Wanasoma, amepata msichana, anaanza kuishi. Msichana naye hataki kuuliza yule mzee wake nyumbani kwao ni wapi. Sasa mzuri kama umeshikana wawili, msichana kama umeolewa, nenda muulize huyu bwanako nyumbani ni wapi, twende tuonyeshe mali unatoka. Huyu bwana pia alikuwa peleke huyu bibi kwao nyumbani. Bibi yuko hapo. Yule mzee, yule jamaa amefariki, hajaipeleka huyu bibi nyumbani. Na kuna ile relation yoyote anaweza akasema mimi namjua yule brother yake huyu. Shida ni